Hello, habari. Ni siku nyingine tena tumekutana kama nilivyoahidi katika darasa lililopita katika mwendelezo wa madarasa yangu juu ya ugonjwa wa mifupa. Kitaalamu tunafahamu kama arthritis. Arthritis ni ugonjwa wa mifupa ambao umejumuisha magonjwa mbalimbali ya mifupa kama vile semantic arthritis, rheumatoid arthritis na osteoarthritis. Sasa leo niko hapa kukuelezea juu ugonjwa wa mifupa ambao tunaofahamu kama osteoarthritis. Osteoarthritis ni nini? Ni ugonjwa wa mifupa ambao unakuwa unasababishwa pale ambapo mfupa na mfupa unasagana au unafanya grinding start. Pale ambapo mfupa na mfupa unakutana na kusagana kutokana na uchakavu wa plastiki laini, mfupa laini ambao tunafahamu kama cartilage, au pale ambapo mfupa unakuwa umepungukiwa na synovial fluid ambayo inakuwa ni kama grease inayosaidia mfupa kuweza kufanya locomotion vizuri. Kwa hiyo mtu ukipata tatizo hilo, hiyo inakuwa ni osteoarthritis. Osteoarthritis imetofautiana na magonjwa mengine ya mifupa kwa kwamba yenyewe inafanya uchakavu katika maeneo ya mifupa tu, lakini katika maeneo mengine ya mifupa hakutakuwa na inflammation yoyote, kutakuwa salama. Hiyo ndio tofauti ya osteoarthritis na magonjwa mengine ya mifupa. Sababu za osteoarthritis ni zipi? Sababu za osteoarthritis, moja ya kwanza ni unene uliopitiliza. Unene uliopitiliza hupelekea ugandamizo katika mifupa, ambapo ugandamizo huo husababisha uchakavu wa gegedu na upungufu wa synovial fluid. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha osteoarthritis ni upungufu wa madini ya calcium na zinc, kwani madini haya husaidia kuboresha mifupa ya mwili. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha osteoarthritis ni umri uliopitiliza, umri kwenda, umri mkubwa sana kupitiliza, inapelekea mtu kupata osteoarthritis disease. Madhara ya osteoarthritis ni yapi? Madhara ya osteoarthritis yatapelekea maumivu katika maeneo ambayo yamepata maradhi ya osteoarthritis, yaani maeneo ya maungio ya mifupa kupata maumivu, infected areas. Madhara mengine ya osteoarthritis, waweza kufanyiwa surgery na kuwekewa vyuma pale ambapo mifupa yako itakuwa imechakaa sana kupitiliza. Madhara mengine ya osteoarthritis, waweza kupelekea maumivu ya nyonga, shingo katika eneo la cord, spinal cord, uchakavu wa neurons ambazo zinakuwa zimezunguka uti wa mgongo pale ambapo kunakuwa kuna mgandamizo mkubwa wa mifupa katika uti wa mgongo katika zile vertebrae organs. Kwa hiyo ukitaka tiba, mimi LLD Mr. Martin 5 naweza nikakusaidia tiba asilia kabisa ukapona. Jina langu ndio hilo nalotumia Instagram pia Facebook, ila hapa YouTube ni MartinemushiTV. WhatsApp ni LLD Mr. Martin 5, TikTok ni @LLD Mr. Martin 5. Asanteni sana, karibuni.